Mwanamke, wewe ni jasiri.
Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2021. Ni siku nzuri kweli kweli ambayo tukutana tena hapa kuweza kujuza yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti. Na hii ni ndani ya Uhondo TV. Tupo hapa kibandani moja kwa moja kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa siku hapa leo katika vichwa vya habari vya magazeti. Nayo magazeti mbalimbali kama ambavyo unayaona hapa, na yote haya nakuja kupitisha kwenye vichwa vyake vya habari. Na ili kujua undani zaidi wa taarifa zote hizi ambazo zitakuwa zimeandikwa kwenye hivi vichwa, basi ni kufika ndani ya kibandani. Sawa, tupo hapa katika eneo la Sabasaba ndani ya jiji la Dodoma. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, nyuma kamera anaitwa director Kevin Kimonga. Sasa nianze moja kwa moja kutazama vichwa vya habari vya haya magazeti ambayo tuko nayo siku hii hapa ya leo. Gazeti la Mwananchi leo Ijumaa Machi 5, 2021 ndo naanza nalo hapa, limeandika habari kubwa, tohara mwarobaini saratani ya kizazi, wayaeleza wataalamu, waeleza kiini cha tatizo, serikali yatangaza mkakati mikoa kanda ya ziwa ndiyo kinara, mkono wa sweta makazi ya virusi. Habari katika gazeti la Mwananchi leo limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Mahujaji Japan, tamko la Saudia. Habari katika gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Lakini mstaafu anapokuwa mtu asiyejulikana kwao, habari katika kurasa wa 24. Mali benki ya China zahamishiwa NMB, madhara ya kula udongo kwa wajawazito, habari utaikuta katika kurasa wa 13. Samia atoa maagizo kwa jenga wanawake, habari katika kurasa wa pili. Habari ya michezo hapa, Coastal yatibua rekodi ya Yanga, habari hii ndani ya gazeti la Mwananchi. Mazrui Saada wa hapa wakiahidi kupiga kazi, habari katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya limeandika kujifukiza Muhimbili Mloganzila shilingi 5,000 tu, habari katika ukurasa wa 3. Ni kupitia mashine, unakaa dakika 5 hadi 10, ruksa kwa watu wote kulipia na kujifukiza. Habari ndani ya gazeti la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya. Samia asema wanawake waheshimiwe, aipongeza ATE kuboresha ustawi wa mwanamke. Habari ndani ya gazeti la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya. IGP Sirro bodaboda fuateni sheria, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine imeandikwa nimeridhishwa mapambano ya nzige, Majaliwa ameweza kusema hivyo katika ukurasa wa 4 utakuta taarifa hiyo. Jela miaka 30 ubakaji binti miaka 14, habari katika ukurasa wa 2. Habari ya michezo, Yanga Princess Simba Queens kuumana leo, habari katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya. Gazeti Zanzibar Leo lenyewe hapa limeweza kuandika Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji wa Indonesia, aeleza mikakati ya kuimarisha uchumi, apongeza uwekezaji kiwanda majani ya karafuu. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Mkuya Mazrui Shaban wapewa wizara SMZ, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Jamii chunguza mapema saratani kupunguza madhara, Dr. Sudi ataja mikakati ya kuongeza uzalishaji mpunga, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti Jamvi la Habari limeweza kuandika kazi inaendelea na JPM, wanaotoa taarifa za uongo waonywa, ni wale wanaopotosha taarifa za kusambaa virusi vya corona, wanalenga kuwajaza hofu wa Tanzania kuwa vifo ni vingi, ni idadi kubwa ya maambukizi imezagaa. Serikali yawataka kuacha tabia hiyo kabla sheria haijachukua mkondo wake. Imeweza kuendelea kutoa taarifa hiyo katika gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wa 4 utakuta habari hiyo imeweza kuandikwa kwa undani na kwa uzuri kabisa. Kamati za bunge kuanza wiki hii Dodoma, ni maandalizi ya bunge la bajeti mwaka mpya wa fedha, habari katika ukurasa wa 5. Benki ya biashara watu wa China kusimamiwa na NMB, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti Jamvi la Habari. Gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi lenyewe hapa limeandika Wizara ya Kilimo ya mkosha Majaliwa aridhishwa na kazi zinaendelea kufanywa na viongozi wa wizara na wataalamu wake kuhakikisha makundi ya nzige yanadhibitiwa na kuuawa. Habari utakuta katika ukurasa wa 2. Ufisadi wa shilingi bilioni 1.6 upanuzi wa hospitali ya Tumbi wafichuka. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Bilioni 680 mkarabati miundombinu ya reli kutoka Dar hadi Isaka. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Kujifukiza Muhimbili shilingi 5,000. Habari hii ndani ya gazeti la Fahari Yetu. Habari nyingine imeweza kuandikwa Simba Chawene atoa siku 14 kituo cha polisi Kihame. Wapi huko? Basi utakuta habari hii katika gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi katika ukurasa wa 6. BOT hamisha mali za benki ya biashara ya China kwenda NMB. Habari katika ukurasa wa 3. Lukuvi yatangaza uhakiki nchi nzima kubaini wamiliki hewa au ardhi. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Gazeti mengine ambayo naendelea kuyatazama hapa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Jumatano Ijumaa Machi 5 limeweza kuandika Kupiga nyungu rasmi Muhimbili, habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine imeandikwa mbinu kubaini sanitizer feki zawekwa hadharani, habari katika ukurasa wa pili. Lakini waya ulivyokatisha maisha ya dereva bodaboda kikatili, habari katika ukurasa wa tatu. Operation kunasa wamiliki hewa wa ardhi ya tangazwa, habari katika ukurasa wa tatu na gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. PM aridhishwa kasi kupambana na nzige, utakuta habari hii katika ukurasa wa tatu. Mawaziri wapya Zanzibar waahidi makubwa, habari katika ukurasa wa tano ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Samia anataka mtoto wa kike awe kiongozi, habari katika ukurasa wa saba. Adaiwa kujinyonga kisa ugumu wa maisha, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari ya michezo kwa chini hapa limeweza kuandikwa Simba ya tamba Mereki hawatoki, habari hii utakuta ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti mengine ambayo imeweza kuendelea kuandika habari zake kwa uzito kabisa, gazeti ya Tanzania Fahari ya Tanzania kwa uzito lenyewe limeandika Majaliwa aridhishwa kazi ya kupambana na nzige, habari hii ndani ya gazeti ya Tanzania Fahari ya Tanzania. Samia ahimiza kampuni kuwapa wanawake nafasi za juu za uongozi, habari katika ukurasa wa tatu. Uchunguzi wa baini hasara ya bilioni 1.5 panuzi hospitali ya Tumbi, habari katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti ya Tanzania Fahari ya Tanzania. Raia wa Afrika Kusini ampongeza Magufuli kukataa chanjo ya corona, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti ya Tanzania Fahari ya Tanzania limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Baba wa miaka 59 ahukumiwa miaka 30 jela kwa kubaka binti wa miaka 14, habari katika ukurasa wa sita. Dr. Beneza, wanaopata shida ya kupumua wastaharuki, habari katika ukurasa wa pili. Mhagama washukia waajiri wasiotekeleza sheria ya ajira na mahusiano kazini, habari katika ukurasa wa sita ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania. Gazeti la Mwanaspoti, na haya ni magazeti ambayo imeweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeandika live kutoka Sudani, Simba tishio, hoteli matumizi yao ya washtoa Mereki wa Pagawa. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Lakini kuna mkono wa mtu, Yanga wacharuka wapigwa Tanga, Bin Club awatuliza. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Arsenal ilivyopoteza mamilioni kimenuka huko Man United suluhu dhidi ya Crystal Palace imejuzua jambo. Mereki na Simba kesho Jumamosi saa 10 jioni. Habari hii utaikuta ndani ya gazeti ya Mwanaspoti kata kiwe michezo pamoja na burudani. Mwanaspoti ndio hivyo ambavyo limeweza kuandika taarifa zake hizo. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, nalo gazeti la Champion lenyewe limeandika ikiwavaa wa Sudani kesho, Gomez amaliza mchezo, Emelec pressure tupu, Watanzania wapokea Simba kibabe Sudan, Coastal watibua hesabu za ubingwa Yanga Sports Club 2-1 hapo jana. Jezi ya Luis yateka mechi ya Yanga Tanga. Habari ndani ya gazeti la Champion. Mwamnyeto apewa ufalme Tanga. Habari hii ndani ya gazeti la Champion leo Ijumaa limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo, na hapa kuna picha inaonyesha kikosi cha Simba ambacho wanasema ni kikosi cha mauaji kama ambavyo kinaonekana hapa ndani ya gazeti la Champion leo Ijumaa, michezo na burudani imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Msimbazi leo Ijumaa hapa kama ambavyo nalitazama limeweza kuandika Simba ushindi ni 100% Sudani, benchi la ufundi inaanika sababu tatu makini. Habari katika ukurasa wa pili. Ubingwa Simba Sports Club sasa njia nyeupe IC, Morrison Kumbe kaacho kwa sababu hii. Habari katika ukurasa wa pili. Ubabe huu Simba hadi watakoma. Habari ndani ya gazeti la Msimbazi. Mreki wajichimbia kaburi lao wenyewe IC. Msimbazi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo naonekana hapa, na ndivyo ambavyo nimehitimisha utazama vichwa vya habari vya gazeti siku hapa leo, na nimehitimisha na gazeti la Msimbazi kama ambavyo limeweza kupambwa na taarifa zake hizo kuhusiana na Simba Sports Club. Naam, hivi ndivyo ambavyo nimehitimisha utazama vichwa hivi vya habari vya gazeti siku hapa ya leo, siku ya Ijumaa, siku nzuri kabisa. Niseme kila laheri kwako na asante kwa kuweza kufuatilia kibandani ya Uhondo TV. Tukutane tena wakati mwingine kuweza kujuza yapi ambayo yatakuwa yameandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya gazeti. Kwa sasa endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri, na hapa hapa Uhondo TV unapata taarifa zote hizo kwa undani kabisa. Kaa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga.
Mwanamke,